Ambaye tuko naye baada ya event ya show ya Injili ya Israel Mbonyi, na tuko na dada yetu hapa, jitambulishe, tuambie ni nani, ametokea wapi, vitu kama hivyo. Dada yetu vipi? Kwema? Unaitwa nani?
Kwema za kwa Esther.
Esther. Unatokea wapi dada yetu Esther?
Chamazi. Chamazi.
Chamazi. Labda ushaweza kusikia nyimbo za mwanamuziki wa Injili yule Israel Mbonyi? Nyimbo zake ushaweza kusikia?
Hapana.
Nina siri naye Yesu. Unaisikia? Hiyo naijua.
Nazipenda sana.
Ameperform hapa leo kwenye usiku wa wanasema wakati wa Mungu.
Ah.
Vipi? Umepita na kitu kizuri sana.
Nilikuwa nimetoka kidogo.
Ulikuwa ratiba za zingine zilikukinga. Lakini vipi nyimbo zake unazipokeaje?
Nyimbo zake nazipenda sana. Sana, zinanibariki.
Zinakubariki sana. Sawa sawa. Je, ni nyimbo gani ambayo inakukosha sana kutoka kwa Israel Mbonyi?
Nina siri naye Yesu. Hiyo.
Kwani Yesu ana siri gani?
Ya kunibariki, kunipa afya na uzima.
Kitu gani Mungu amekutendea kwa mwaka 2024 mpaka kufikia hivi sasa? Huu ni mwezi wa 11.
Nimepata ujauzito, namshukuru Mungu.
Bado hujauzito. Kwa hiyo unategemea vitu vizuri miezi kadhaa mbele.
Ni kweli.
Sawa sawa. Labda yule ni Mrwanda, ni mwanamuziki wa Kinyarwanda na nyimbo za Injili. Amekuja Tanzania na performance ya siku mbili, leo na kesho pale Leaders. Labda unafikiri wasanii wa kimataifa kutoka nje kuja Tanzania inaongeza nini kwenye muziki wa Injili kwa maoni yako?
Kwanza itaongeza watu kumjua Mungu. Pili, kuongeza nini tuseme foreign exchange.
Sawa sawa. Na labda kwa wanasema dini imekuwa biashara sasa hivi, Injili imekuwa biashara. Msanii anatoka Rwanda na kuja Tanzania analipa kiasi kubwa sana cha fedha. Wanasema kama vile wanaikosea Injili. Kwa mujibu wa Pastor wa Nairobi yule Pastor Munishi, unampata Pastor Munishi? Anasema kwamba dini imekuwa biashara. Unaungana naye? Watu wanalipia kiasi kubwa cha fedha. Maana hapa kuna kiingilio cha 50,000, milioni.
Imekuwa biashara.
Imekuwa biashara. Unafikiri ni sadaka au ni mfumo tu wa kuweza kuwezesha event ikamilike?
Ni mfumo wa kuwezesha event ikamilike.
Unaweza kuwaambia nini Watanzania? Support nyimbo zake ndio. Kitu gani kingine?
Tumsikilize, tununue CD zake, tusikilize nyimbo zake, tumfuatilie kwenye mitandao ya kijamii.
Shukrani.
Asante.
Una bado ya Israel Mbonyi hapa Mlimani City. Tupo na mama yetu ambaye pia ni shabiki mkubwa kabisa wa Israel Mbonyi, nyimbo zake, akiweza kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo za Injili. Mama yetu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Helen Haule.
Ellen Aule.
Helen Haule.
Ellen Aule.
Yes.
Ellen Aule, wewe ni mkazi wa wapi?
Wa Ilala.
Ilala. Ni Dar es Salaam.
Ndio.
Vipi nyimbo za Israel Mbonyi zinakukosha kwa kiwango gani?
Inanibariki sana. Sana tu.
Zinakubariki sana. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza labda?
Anavyoimba tunasikia uponyaji, nasikia amani, nasikia kufurahi.
Vipi nyimbo zake zinakugusa kwa namna gani?
Zinanigusa sehemu mbalimbali. Akiimba nasikia kupona, nasikia kufurahi, kubarikiwa sana, hivyo tu.
Lakini pia watu wanazungumza aina ya nyimbo zake zinavyoweza kugusa maisha ya watu, zile inavyoponya. Kama kwa nyinyi warokole, labda nyimbo gani ambayo unaipenda kutoka kwake?
Nina siri kubwa. Na siri kubwa na Yesu.
Una siri kubwa naye Yesu. Siri gani? Hebu share na Watanzania.
Yaani ile kupewa wokovu tu ni siri kubwa sana.
Kwani wokovu una siri?
Na siri kubwa sana ndani ya wokovu, kubwa mno.
Kwani Yesu ana nini kwenye wokovu?
Amekuja na mambo mengi. La kwanza ni kuletea wokovu duniani, kutufanya sisi twende mbinguni kupitia yeye. Ndani ya wokovu kuna uponyaji, kuna amani, kuna furaha, kuna vitu vingi.
Wokovu uko ndani ya Yesu au Yesu ndio yuko ndani ya wokovu?
Yesu ndo ametuletea wokovu sisi. Yesu ametuletea wokovu sisi. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi ndio tuliopokea wokovu.
Sisi ndio tuliopokea wokovu. Kwa hiyo Yesu alileta wokovu.
Ndio.
Kwa hiyo Israel Mbonyi anavyosema nina siri Naye Yesu anamaanisha
Yes, ana siri kubwa, anamaanisha kwamba Yesu yuko ndani yake. Na anafanya mambo makubwa.
hivi. Huwezi kuimba nyimbo za Injili, lazima uwe na uwe kiroho pia.
Vinaambatana na wewe mwenyewe umekuwaje kiroho, umempokeaje wewe Yesu uko vipi? Mimi mwenyewe ni mwanga wa hivyo vitu, nimpokea miujiza mingi. Unavyoniona sikuwa hivi.
Kwaje?
Niliponywa na huyo Bwana Yesu.
Ulikuwaje ilivyoweza kushare?
Pumu inanitesa miaka, nilikuwa na pressure, nilikuwa na sukari. Nimeponywa na tarehe mwezi wa 8 2021 nilitoa sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuniponya. Na nilikuwa na kliniki Kairuki, siendi tena kwa muda wa miaka 3 kwa sababu Yesu ameniponya.
Ulikuwa na pumu ambayo isiyoisha.
Yaani pumu mimi nilikuwa nalazwa karibu kila siku. Hapo Kairuki wananijua.
Kwa mtu ambaye asiyefahamu, pumu waga ni kitu gani?
Pumu inabana mapafu, unashindwa kupumua.
Ukishindwa kupumua unakuwa kwenye hali gani?
Unakuwa katika hali ile, yaani niseme ni kama kufa kufa tu. Kwa sababu naema kaa paka.
Unaima juu juu.
Mluzi ule unatoka kama paka ule.
Alafu unakuwa kuna kisauti fulani hivi, ukiona hema kinakuja kisauti fulani.
Ndio hicho sasa ninachokuambia, hicho kisauti hicho.
Ukikaa karibu hivi unamsikia mtu akiona unamsikia kabisa kuna sauti fulani hivi inakuja kwenye pua.
Yeah.
Hiyo ndio pumu.
Ndio pumu hiyo sasa.
Kwa muda gani?
Mimi nimekwenda kwa miaka mingi sana. Ila mwenye huruma, huyu mwenye kutupa siri huyu ndio kaniponya. Na mchungaji aliyekuwa ananiombea huko ndani. Mama mdogo wa nani wa bibi harusi anaitwa Monica, ni mchungaji. Atakwambia siri yangu.
Mchungaji anaitwa nani huyo? Hivi tu.
Monica yuko ndani humo, ndo ameniombea sana sana kwa miaka mingi.
Kanisa likiwa wapi?
Viwege, kanisa la nguvu za Mungu.
Liko Viwege kwa Mungu.
Huko Viwege.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaposema nina siri naye Yesu.
Siri naye kubwa sana kwa sababu mimi nimepokea, najua nini kinachofanyika. Kuna wimbo mwingine anasema hata usiniponye. Unaona? Bado nitafanya, nitaendelea kumwamini. Kwa huyo napenda nyimbo zake. Hebu niache kwanza kidogo sasa.
Kesho na show nyingine tena Leaders Club. Sasa mama yangu na hali yako hii utaenda kweli?
Hapana, sitakwenda.
Ila hii umekuja.
Hii sasa kwa sababu yameingiliana. Na
Hii.
huyu mwenye harusi mimi ni rafiki yangu sana.
So kesho huwezi kuja kweli hapa.
Hapana, nisikudanganye. Siwezi kuja.
Unakuja una nini na Yesu?
Hapana, kesho sitakuja, sikupanga, nisiwe muongo.
Kwani ujauzito una miezi mingapi? Yale zishaisha mwisho.
Ni matunda ya wokovu. Napokea uponyaji kila siku. Wanaonijua humo ndani wananijua nimepona.
Hebu maliza kitu ushare wa Tanzania. Maliza kitu ushare wa Tanzania.
Watanzania wote naambia washiriki nyimbo za Mbonye. Wasikilize, watafakari, wayaweke moyoni, wayatendee kazi.
Shukrani.
Asante.